Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Wewe ni mwakilishi wa wananchi kwenye baraza hili. Sasa usije kila siku na mawazo yako wewe mwenyewe, uje na mawazo ya wananchi wako kule kwenye kata, uje na vipaumbele vya wananchi wako kule kwenye kata. Wewe unaweza kuwa na mawazo mazuri na ni kweli ni viongozi wamekuchagua uwatangulie mbele, lakini si kwamba wewe ni bora kuliko wao. Wanayo mawazo mazuri, wanafahamu vipaumbele gani wanavitaka katika maeneo yao. Ni muhimu sana kwa waheshimiwa madiwani kuwasikiliza wananchi wanataka nini, ili tukikaa huku kwenye baraza basi tuweze kushauriana, kwa sababu vipaumbele tutatoka kwenye kata, lakini pia kama halmashauri tutakuwa na vipaumbele. Ni muhimu sana Mheshimiwa diwani kuvifahamu vipaumbele vya watu wako. Tulipokuwa tukitafuta kura, tuliwaahidi wananchi mambo mengi, lakini pia tuliwaahidi utumishi, hata kama yale ambayo yako nje ya uwezo wetu ambayo tunapaswa kuyapeleka serikalini ili watusaidie kuyafanya, yale yaliyo ndani ya uwezo wetu kila diwani aone ni wajibu wake kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwasikiliza wananchi hoja zao. Tusije tukasema huku tunaenda kujenga shule ya sekondari, kumbe kule kwako kipaumbele ni kituo cha afya. Vifahamu vipaumbele vya watu wako. Tusije tukasema kata fulani tunapeleka barabara, kumbe barabara hizo kule zinapitika, lakini wana changamoto tofauti na hiyo. Ni muhimu sana kuwasikiliza wananchi wetu ili tuweze kutoa utumishi ule ambao tuliwaahidi. Sasa hilo halihitaji msaada kutoka sehemu nyingine, ni wewe diwani kujipanga na wananchi wako. Na mimi kama mwakilishi wenu kule bungeni, yale yatakayojadiliwa hapa kwenye halmashauri, vipaumbele vya halmashauri vinavyohitaji serikali kuu, na mimi nitavipeleka baada ya kuwasikiliza ninyi waheshimiwa madiwani mnaowakilisha wananchi ngazi ya kata. Katika salamu hizi zangu fupi, na mimi niseme kwa sababu nimetoa ushauri kwa waheshimiwa madiwani, lakini pia niseme wazi, mimi nitashirikiana nanyi kwa karibu sana. Nitajitahidi kadri niwezavyo kufanya yale ambayo niliwaahidi wananchi kwa kinywa changu kwamba nitayafanya, lakini hata yale ambayo chama chetu cha Mapinduzi kimeahidi kupitia ilani yake, yale ambayo yako chini ya halmashauri, tutashirikiana pamoja kuhakikisha mkurugenzi wetu hapa tunampa ushirikiano ili aweze kutekelezeka kirahisi kwenye maeneo yetu hapa Mbeya mjini. Lakini pia yale ambayo yako kwenye ilani ambayo hayako chini ya halmashauri, hayo tutayapeleka bungeni kwa kushirikiana na nyie, pia tukiweka vipaumbele. Hatuwezi tukafikiri kwamba ya kwetu yaliyoko katika miaka 5 yatafanyika mwaka mmoja, haiwezekani. Lakini lazima tuweke vipaumbele. Mwaka wa kwanza tunatakiwa kusisitiza yepi, mwaka wa pili tunasisitiza yepi, mwaka wa tatu na kuendelea. Na hayo yatawezekana, waheshimiwa madiwani, tukiweza kushirikiana kwa nia moja ya kuleta maendeleo Mbeya mjini.